Gavana anahitaji pesa ngapi kwa hivi sasa, mheshimiwa?
Kushinda ugavana, budget ambayo tumeangalia na ndugu yangu Simba Arati itakuwa karibu shilingi milioni 200.
200 million.
Yeah.
Ushaona? Hiyo ni plus kiti chako cha useneta.
Hiyo ni kiti changu cha useneta, Mheshimiwa Simba mwenyewe, cha ugavana, women rep hapo na deputy governor. Combination hiyo yote ukiweka zile materials, ma t-shirt, poster, kazi ya media inachukua karibu shilingi milioni 200.
200 million.
Yes.
Lakini IEBC kuna kiwango fulani ambao nataka mtumie.
Hiyo sheria haijaandikwa mahala kwa law. Haiko. So IEBC, unajua hizi sheria zingine ni za ukora tu.
Okay. Hivi 200 million ni ya nini sana, mheshimiwa?
Ni wateja, I mean, wapiga kura wakija kwako, wamekuja, umewazungumzia, unawaambia tafadhali mnipigie kura, ningependa kuenda kufanyia kazi fulani hapa na pale. Wakati hata kama unawapatia chakula, wapatie kuku wale, nyama na mchele wali nini, ukishamaliza wanakwambia I say boss, transport.
Okay.
So unawapatia transport wanaenda nayo.
Hiyo ni transport ama ni kuhonga wapiga kura, mheshimiwa?
Hiyo unaweza kuwahonga ama transport. Siasa ya Kenya ni siasa ya pesa. Kwa hivyo kuhongana ndio imefanya siasa yetu ikawa siasa ya duni, lakini hapo ndio mahali tupo.
Kwa hivyo ili ukweli wa mambo ni kwamba lazima uhonge wapiga kura.
Lazima uhonge wapiga kura wakupatie kura.
Kwa hivyo ni
Ukienda mashinani waambie mtu saa hii, mimi mwenyewe natembea kule Kisii town, ukifika hivi naweka gari yangu petroli kwa petrol station, unapata jamaa anakuja anakuambia mheshimiwa, sasa namwambia habari gani? Salama kabisa. Unamuuliza utanipigia kura? Nakwambia aise bwana, si utoboke kwanza, toa kitu.
So Richard Onyonka, mbunge wa Kitutu Chache kwa hivi sasa, atawahonga wapiga kura kama 2022.
Yes. Yes. Nikisema sitawahonga nitakuwa na kudanganya kwa Mwenyezi Mungu.